Baada ya jana ya Diamond Platnumz kuweza kuperform kwenye ilikuwa ni kampeni za Raila Odinga huko Kenya, kumetokea vita kubwa sana kwa wasanii wa Kenya, na kama unakumbuka nilikusogezea hiyo story na kuna baadhi ya maswali ambayo nilikuuliza kwa Diamond Platnumz kuweza kupata hiyo nafasi ya kufanya performance nchini Kenya kwa kampeni hizo za Rais Raila Odinga, imetoa tafsiri nyingine kabisa. Eric Omondi ambaye ni mchekeshaji kutoka nchini Kenya ameweza kuwapongeza Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, lakini pia ameweza kuwakandia sana wasanii kutoka nchini Kenya. Sasa nataka ni kuambie kile ambacho amekisema hapa Eric Omondi kutokana na kile ambacho Diamond Platnumz ameweza kukifanya nchini Kenya kwenye kampeni za Raila Odinga, ambacho kimetoa tafsiri ya kwamba ni kama wasanii wa Kenya hawana nguvu kubwa kuliko wasanii wa Tanzania. So hapa Eric Omondi amezungumzia kuhusiana na most streamed artist on YouTube Kenya. Huko Kenya bwana 2022 ambaye anaongoza, yani nchi ya Kenya, wasanii ambao wanatizamwa sana kwenye mtandao wa YouTube, Diamond Platnumz ni namba 1, lakini pia Rayvanny namba 2, namba 3 ni Mbosso, namba 4 ni Harmonize, namba 5 ni Zuchu, namba 6 ni Bahati kutoka Kenya, namba 7 ni Otile Brown, namba 8 ni Willy Paul, namba 9 ni Sauti Sol na namba 10 ni Shilo wa GP. Hawa ni wasanii sasa ambao wao wanatokea Kenya na wasanii ambao wanatokea Tanzania. So hii ikamfanya Eric Omondi aseme maneno haya kwa kusema kwamba the top 5 most streamed musician in Kenya are Tanzanian. Yani kwamba wasanii watano ambao wanafanya vizuri nchini Kenya ni kutoka Tanzania. Alafu then akaendelea kwa kusema kwamba let me explain why there are certain things they are doing that we aren't. Yani kwamba anataka kuelezea kidogo vitu ambavyo wasanii wa Tanzania wanavifanya na wasanii wa Kenya hawavifanyi. Sit your ass down and listen, yani kaa chini, kalisha makalio yako chini, alafu usikilize kwa makini. Akaendelea kusema kwamba show business, yani show business, akasema entertainment or music is not just about your music, it is about your lifestyle. Where do you go? Who are you dating? How are you dressed? Look at these people lives, look at these people lives. Yani kwamba angalia lives, angalia hawa wasanii ambao wanaongoza nchini Kenya ambao ni kutoka Tanzania, angalia maisha yao. Na anaendelea kusema kwamba muziki sio kuimba tu, muziki ni jinsi ambavyo mtu unaishi, una date na nani. Akasema Harmonize made noise, yani Harmonize katrendi sana for a whole 3 months just asking Kajala to come back to him. Yani kwamba Harmonize ametrendi kwa kipindi cha miezi 3 kwa kumuomba tu Harmonize, Kajala aweze kurudiana naye. Diamond Platnumz kanunua Rolls Royce, lakini pia goes on tour, promises to buy a private jet, and 2 weeks later jets into Kenya in one. Show business, show business. Kenyan musician are simply boring and it will get you nowhere. Ni kama analalamikia wasanii wa Kenya hapa, akamtagi Khaligraph Jones akasema buda, nilikafunga kitambo sana, tuongee Septemba ndio utaelewa kukafunga ni nini. Eric Omondi ameendelea kuwadisi wasanii wa Kenya na akasisitiza kwa kusema kwamba bro, nimekuwa busy kidogo but wacha nikujibu. I am very much in control of my life, brand and image, everything you see is because I want you to see it that way, but since hamtaki kuelewa ama kunisikiza, umeona, I have to talk. Haya ni maneno ya Eric Omondi kutokana na kile ambacho kinaendelea kwa sasa. Unajua sometimes ni kweli inauma ukitizama wasanii kutoka Kenya ni kama hawajaipata hiyo nafasi. Kwa hiyo ni jambo ambalo limemuumiza sana Eric Omondi kwa kuona kwamba wasanii kutoka Kenya walipaswa kuperform kwenye performance hiyo ambayo ameweza kufanya performance hiyo Diamond Platnumz. So hapo Eric Omondi kaweza kumpongeza Harmonize, kampongeza Diamond Platnumz kwa sababu wameendelea kuishi kwenye drama na jinsi ambavyo wanatengeneza muziki wao wanaotengeneza katika namna ya kitofauti, jinsi ambavyo wana date, yani mahusiano yao, lakini pia maisha yao ya kawaida, lifestyle yao imekuwa ya tofauti sana, ambayo inawafanya watu wengi sana wakawa wanawafuatilia. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza Eric Omondi? Na yeye ametoa maoni kwa wasanii wa Kenya kwamba wajiongeze waweze kufanya vizuri kama ambavyo wamekuwa wakifanya wasanii kutoka Tanzania. Na hii sasa inatoa tafsiri nyingine tena. Unajua, ukifuatilia kwa ukaribu zaidi unaweza kuona ni kama wasanii wa Tanzania hawafanyi vizuri. So kwa takwimu hizi ambazo pia Eric Omondi amezionyesha kwamba nchini Kenya wanaofanya vizuri ni wasanii kutoka Tanzania, so inatoa tafsiri nyingine kubwa zaidi ya kwamba hawa ni wasanii ambao wanapaswa kupewa heshima sana kubwa hapa Tanzania na sio kuwachukulia poa kama vile ambavyo watu wengi wamekuwa wakiwachukulia poa wasanii wetu hawa, yani Harmonize, Diamond Platnumz, Alikiba ambao wamekuwa wakizungumzwa kama ni wasanii wa kawaida, Rayvanny, Zuchu, hawa ni wasanii ambao wanafanya vizuri sana. So ukiona nguvu kama hiyo inatokea paka Kenya, basi unapaswa kuelewa kabisa kwamba mchango wa wasanii wetu ni mkubwa sana na kile ambacho wanakifanya ni kikubwa zaidi na kinafanya sasa watu wanatufuatilia zaidi kwa sababu Harmonize, Diamond Platnumz, Rayvanny, Zuchu wanashika top 5 huko nchini Kenya, ya Mbosso pia. Yani wao wanashika kwenye upande wa watu ambao wanatizamwa zaidi nchini Kenya kwenye YouTube zao. Hawa ni wasanii ambao wanafanya vizuri. So unaweza ukajiuliza wasanii wa Kenya wako wapi? Kwa hiyo ni majibu tosha ya kukuonyesha wewe kwamba Tanzania muziki umekuwa na ni sehemu ambayo watu wanafanya kazi vizuri sana. So nataka uniambie hapo kwenye sehemu ya comment kuhusiana na hiki ambacho Eric Omondi ameweza kukizungumza kwa upande wake. Maoni yake ameona ni kama wasanii wa Kenya hawajajibrandi, hawajui kujibrandi kama vile ambavyo wasanii wa Tanzania wamekuwa wakijibrandi. So yeye amewashauri waweze kuangalia watu ambao wanaweza wakatoka nao kimapenzi, waweze kuangalia washikaji zao ambao wanakuwa nao karibu, lakini pia waweze kuangalia lifestyle yao, jinsi ambavyo wanaishi, je, inaendana na kile ambacho wana deserve, kwa sababu ukiwa msanii kuna vitu vingi sana ambavyo unatakiwa kuvikataa na kuna vingine unatakiwa kuvifanya. So hayo yalikuwa ni maoni ya Eric Omondi. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza Eric Omondi kwa baadhi ya wasanii kutoka nchini Kenya? Lakini pia hiyo inatokana na baada ya Diamond Platnumz kuweza kufanya performance kwenye uwanja wa Kasarani ambapo ulikuwa ni sehemu ya kampeni za mgombea wa urais Raila Odinga. Niambie kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram.